Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri ametoa agizo hilo wakati akizungumza na walimu wa skuli ya Dole akiwa katika mwendelezo wa ziara zake za kutembelea skuli mbalimbali za Zanzibar. Amesema wizara yake imefanya uchunguzi na kubaini kwamba baadhi ya walimu hufanya biashara katika maeneo ya kazi zao, jambo ambalo haliwezekani kwa mujibu wa sheria za utumishi serikalini.
Lakini suala la biashara tunapenda kulisisitiza, biashara kwa mwalimu ni marufuku wakati wote katika mazingira ya skuli. Lakini mimi binafsi nimejibu masuala haya katika baraza la wawakilishi kwamba biashara mwalimu fanya mazingira mengine yote, lakini ndani ya skuli hapana. Kusomesha na kulea wala si sehemu ya ujasiriamali.
Akizungumzia suala la kujihusisha na vitendo vya udhalilishaji kwa baadhi ya walimu, Mheshimiwa Mjengo amesema wizara yake haitomvumilia mwalimu yoyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo, huku akivitaka vyombo vya sheria kuwa waadilifu katika kusimamia kesi hizo.
Vizuri walimu hata ile kudhaniwa, yani tusijenge mazingira ambayo hata yale ya kudhaniwa seuze ya kuingiza katika.
Mheshimiwa Mjengo akiwa na maafisa wa Wizara ya Elimu alikagua skuli ya Kidichi na Bububu ambayo inaonekana kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi na kuwapatia nasaha walimu wa skuli hizo. Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.